Kuna marufuku kupata kazi, alafu kuna marufuku kukaa kazini. Kuna watu ambao ni marufuku kupata kazi. Wale watu wenye marufuku kupata kazi, anangoja ajira serikalini, anangoja ajira ya makampuni, anaweza pata 200,000 saa hii, lakini anaifukia yote, anaenda nunua maandazi, ananunua kila kitu. Wakati hii 200,000 kuna mtu ni mtaji na inamwajiri, anaishi maisha yanayoendelea. Kumbe huyu mtu kinachomsumbua si kuwa na kazi, ni akili ya kujiajiri haipo. Akili ya kupata kazi haipo, nguvu ile ya kukaa kazini haipo. Na nyinyi nataka niwaambie leo, ukiona wewe watu wanakusaidia hela ya kula kila mara, uelewe maishani mwako hautategemea kula kupitia wao kila siku. Siku moja wakikupa 10,000 ya kula, kula 1,000, chukua 9,000, nunua hata pipi, tembeza kwenye shule ya watoto watanunua. Jipe kazi. Kila siku tunahangaika tu hapa, ni kazi, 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 vyeti, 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 vyeti. Tutaombea vyeti mpaka vichubuke na vipoteze taswira yake. Kuna watu wengine ulisoma si kwa sababu waajiriwe na mtu. Kuna watu wengine ndani ya maisha yao vision zao sio za kutumikishwa, ni za kutuma. Hasa uking'ang'ania kuajiliwa utumwe, Mungu anakuona wewe ni pumbavu, hawezi kukupa hiyo kazi. So utalaumu Mungu, na Mungu anakupa mtaji unachezea, anakupa mtaji unachezea. Kinachoweka marufuku pale ni nguvu za kipepo zinazojua kabisa ukipata 500,000 wewe saa hii, ukianza biashara ya mkaa, baada ya mwaka mmoja utaagiza gari ya mkaa semi inakuja inashusha magunia ya mkaa nyumbani. Wale ndo wanapingwa, ndio unapata 500,000 zinaishia kula. Kumbe huyu mtu kinachomsumbua ni nini? Ni marufuku kuwa na kazi. Tusema kuwa na kazi, kuwa na kinachokuingizia pesa ambacho ni cha kwako. Ombi langu mbele za Mungu hapa, ninaomba Mungu akusaidie wewe na mimi pia anisaidie, kwamba Mungu anapokupa pesa, hakikisha hii pesa unaifanya izae. Mungu atazibariki. Kubariki kwake ni kuzidishwa. Hakuna mahali Biblia inasema nitabariki watu waliosaidiwa. Anabariki baada ya kusaidiwa. Kile ulichosaidiwa ukikifanya kuwa mtaji, ndio anaanza kukubariki. Anabariki akili yako, anabariki afya yako, alafu anakupa nguvu ya kufanya kile ulichopewa kizaliane.